Mtazamaji, huyu ni miongoni mwa wakazi wa haya mazingira na yeye ana lake la kusema, tumsikilize tujue yeye ni nani, lakini pia anafahamu nini kuhusiana na Joshua. Habari za sasa?
Salama.
Uko poa?
Niko poa, sijui.
Mimi niko poa. Unaitwa nani? Mkazi wa wapi?
Naitwa Elena, mkazi wa Msumi kwa Bundala.
Sawa. Na unafahamu nini sasa juu ya hili?
Mimi Joshua ni kama shangazi yake.
Kivipi?
Kaka yangu ndo alimuoa mama yake.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Lakini pia mimi mara nyingi nipoge Iringa. Kuna siku ba mdogo wangu alinipigia simu, anafanya kazi pale juu. Akaniambiaje, mwanangu, kuna jirani kanipigia simu. Kasema Joshua anapitia mateso mengi, tufanye juu chini tumsaidie. Nikamwambiaje sawa, mimi nikija nitalishughulikia hilo swala. Kweli nikakaa kule Iringa hiyo siku nikafika kwa alfajiri. Nilipofika alfajiri, nimeamka saa moja moja hivi. Huyu mama kaja na Joshua. Akaniambia amempokea Joshua usiku sana, amekuja ametoroka huku mlango umefungwa na hajala kitu chochote. Akaenda kule nyumbani sijui kaita sijui mama naye akusikia, akaenda kule anapokaa kaka, anaishi na huyu wamepanga wote. Alipofika pale wakampa tu chakula asubuhi, akalala pale asubuhi akamleta. Mimi nikawasiliana na dadangu asubuhi nikamwambiaje tukamtafute mzee Juma labda atatusaidia hili swala. Akasema sawa, lakini pia kabla hata sijaenda kwa mzee Juma nikampigia mjomba wake Joshua ambaye yupo Iringa. Nikamuelezea matatizo yanayopitia Joshua. Yule akasemaje, mimi sasa nitaamini vipi? Kama vipi nenda shule niongee na mwalimu. Nikiongea na mwalimu ndio nitajua kama Joshua anateseka au hateseki. Mimi nikamwambia mimi huo muda sina, mimi mwenyewe nimekuja tu kwa sababu ya hiyo issue. Alafu natakiwa niondoke, ila ukweli ndio huo. Nikamwambia basi ba mdogo wangu atakupigia, maana kuna jirani yenu pale pale hapo hapa mtaani hapa. Anampa hizo taarifa. Akasema sawa. Nikampa kweli ba mdogo wangu hiyo namba. Akamwelezea na huyo jirani akamwelezea, lakini yule kaka sioni kama alikuwa na mashiko ya kumsaidia huyu kijana. Sawa, basi tukawa tu hatuna jinsi. Mimi rafiki yangu anaishi humo, nikamwambiaga sister, kwa sababu sisi tukitoa msaada hapa kwa Joshua sawa na bure. Wewe chochote ulichopata naomba umsaidie yule kijana. Akasema haina shida, na kweli anaua anamsaidiaga.
So nadhani hapa changamoto kubwa ni nini kwenye hii nyumba?
Hii nyumba bwana ina changamoto sana. Yaani kama mtoto mdogo ambaye hata amalizi kilo 1 kwa siku, unamtesa, unamnyanyasa, kweli mtoto anakosa hadi nuru. Mimi ninachoomba hata kama mkimchukua mtoto kwanza mkamchunguze afya yake. Tujue labda anapitia vitu vingine ambavyo sisi hatuvijui.
Ushawahi kusikia kwamba anapigwa labda?
Anapigwa sana hadi alikuja nyumbani anasema hivyo.
Anasemaje?
Anasema kama anapigwa hata kula tukimlazimisha anasema mimi nikila hapa naenda kunuswa mikono kule napigwa. Ndio.
Kwa maana yake kumbe hatakiwi kula hata mtaani kabisa.
Hata siku wetu manake hata huyo mdogo wake akija tu anajificha. Mimi mwenyewe nimekuja juzi. Nilivyokuja juzi huyu sister hapa ndo akaniambia, tukamwambia lete hiyo media. Ndio iko hivyo.
So nadhani changamoto tu kwamba ni hapa tu hawahitaji kuwa na huyu mtoto na ndio maana wanamfanyia yote.
Ndio, hata sisi mtoto huyu kule Ikengeza tulivyoenda kwenye msiba, kwenye kikao cha kwanza kabla hata hawajaenda kuchimba kaburi tulikabidhiwa huyu mtoto. Akaambiwa kaka amchukue awalee wote wawili. Baadaye hakukataa yule baba, ni huyu mama na mume wake. Sisi tunaondoka naye.
Wanasema wao ndio waliambiwa wamchukue.
Yeye wao ndo walisema sisi tunaondoka naye, lakini sisi tunavyopanda kwenye gari yule mtoto akawa analia sana, anamlilia kaka, anamshika hadi suruali.
Ambaye ndo baba yake sasa alikuwa amemuoa mama yake.
Ndo kaka yangu.
Na yeye jamaa yuko wapi sasa hivi?
Kaenda huko kwenye kazi zake.
Na anaishi bado pia na mtoto wake.
Tunaishi naye.
Sawa, haya. Lako la mwisho sasa kwa ajili ya kujezea.
Haya, mimi naomba tu wadhamini kama wamejitokeza watusaidie huyu mtu, lakini pia tunaomba yani kama hata mtu anamchukua kwa sababu Joshua na mdogo wake, basi awe anamtembelea mdogo wake, wajuane zaidi.
Mimi naitwa Mariam Shaibu.
Ni mkazi wa haya maeneo.
Ndiyo.
Sawa, unafahamu lipi juu ya kile kinachomhusu Joshua?
Kwa kweli mimi upande wangu siku moja nilikutana na Joshua nikamnunulia miogo hapo kwa mama Walinazi, alikuwa na njaa. Lakini zaidi ya zaidi kuhusu yote, mimi napenda tu kuwashauri binadamu wenzetu, watoto haya yatima wanaofiwa na mama au na baba zao, ndugu sisi tutaobaki nao, Hebu kama una moyo wa kumlea yule mtoto, mlee kwa upendo. Usimpokee yule mtoto kama utamtesa. Kama unaweza kuona kwamba siwezi kumlea huyu mtoto, ni bora ukamuacha. Na jingine, sisi wamama tujifunze, ndoa zina mambo mengi. Umeachana na mume wako, usikubali kumwacha mtoto sijui labda na mwanaume. Mtoto atateseka. Kwa upande mwingine, watu wawe na hofu ya Mungu, watu tumuogope Mungu. Huwezi ukamshika mtoto ukampiga kiasi hicho cha kupigwa hivyo. Mimi yangu ni hayo tu jamani, watoto yatima wanateseka. Kwa hiyo watu tuwe na utu. Tumrudie Mungu jamani, tuwe na upendo, upendo utawale. Mtoto wa jirani wako ni wako. Jamani, sisi wamama ndio tunabeba mimba miezi 9. Uchungu unauma kuliko kitu chochote. Hata neno la Mungu linasema mwanadamu mwanamke atazaa kwa uchungu, uchungu unauma. Kwa hiyo unavyoona mtoto wa mwenzio anateseka, anapigwa, lazima upate ule uchungu. Jamani, watoto yatima wapendwe. Uwezi ukasema hivi unampenda jirani yako wakati unamchukia mtoto yatima. Watu wanakula vyakula mpaka vinabaki wanamwaga, watoto hapo wanateseka, wengine hawapati chakula. Kwa hiyo langu tu jamani, wa mama wa baba wote tuwe na upendo, tuwe na hofu ya Mungu. Tukiwapenda watoto na Mungu atatubariki. Kuna watu wengi wanalea watoto yatima, kupitia tu wale watoto yatima, wale watu wanabarikiwa, hawakosi hela ya kula. Jamani, tuwapende sana hawa watoto yatima jamani, langu ndio hilo.
Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.